Unatazama na kusikiliza Kims TV na Radio Station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ndugu wa Tanzania wenzangu, jina langu ni Bishop Ikongo, askofu mkuu wa makanisa ya Tanzania Acts of God Church. Kwa Kiswahili ni kanisa la matendo makuu ya Mungu Tanzania. Nataka kuongea na maaskofu wenzangu au viongozi wa dini wenzangu, hususan viongozi wa dini wenzangu, nikiwa na maana dini zote, pamoja na viongozi wa kisiasa baadhi ambao hawajanielewa. Sasa nataka niwape Watanzania baadhi ya matukio yaliyotokea miezi hii michache ya utekaji, ya mauaji, na niwaeleze yalivyo na kazi ya jeshi la polisi walilozifanya, japo wao hawataki kuzisema, lakini mimi nitazisema hapa. Kwa hiyo wewe nifuatilie tu, nitakueleza namba 1, nitakueleza namba 2 mpaka namba 5. Matukio yako mengi nataka niwaeleze ya mauaji, ya watu kuuawa, kuchinjwa kabisa, watu kupotea, watu kutekwa, nitawaeleza. Sasa katika haya matukio ninayokwenda kuwaambia Watanzania na viongozi wenzangu wa dini, ndio mchuje sasa, muangalie haya yanayoongea Ikongo, hivi ni kweli, yanakuwaje? Na nyie viongozi wa polisi na watu wa na vyombo vya usalama wote muangalie haya ninayoyaongea. Kama ni ya uongo, msinitishie mimi. Nendeni fanyeni uchunguzi wenu, kwa sababu nataja majina ya watu, nataja maeneo, nataja vitu. Nendeni, mkikuta ni kweli, badala ya kunitishia nitumieni vocha. Nitumieni vocha. Mimi silipwi na mtu yote. Hakuna anayenilipa. Kama kuna kiongozi wa serikali, wa polisi, wa wapi anayenilipa hata 100, ajitokeze tu aseme kwenye vyombo vya habari, au mtu yote aseme. Kwa hiyo ukiona nimekueleza jambo na ukaona kwamba lina ukweli, nipongeze na mimi. Tuma bando. Unatuma fedha, nitakutajia namba yangu pale mwishoni nitakwambia. Sawa, hebu nisikilizeni. Naomba nianze na tukio la kwanza. Naomba nianze na tukio la kwanza ambalo limetokea tena, hili limetokea hapa juzi tu, sio siku nyingi. Sasa msije mkauliza nimelijuaje. Nyie polisi msije mkasema oh, huyu jamaa amekujaje mpaka jikoni kwetu amejua. Hamna kitu mtafanya, mimi sijui, kwa sababu najua polisi wengi ni waumini wangu, wengine ni makarani wenu. Tukio lililotokea ambalo ni la kushangaza na la kushtua sana ni tukio la utekaji hapa mkoani Kilimanjaro. Kuna bwana mmoja anaitwa Yusufu Samuel Elitweza. Huyu Yusufu Samuel Elutweza, huyu bwana Yusufu alitekwa tarehe 1 mwezi wa 10. Baada ya kutekwa, huyu bwana hakujulikana yuko wapi. Haikujulikana, na hao waliomteka ni watu wasiojulikana. Bwana Yusufu alitekwa tarehe 1 mwezi wa 10 na watu wasiojulikana, na akapelekwa kusikojulikana. Na baada ya huyu bwana kutekwa, alipotekwa, dada yake na huyo bwana Yusufu ambaye anaitwa Semba, nani Nasemba. Huyo dada anaitwa Nasemba. Dada yake na Yusufu, au dada yake na huyo aliyetekwa na watu wasiojulikana, alienda kutoa taarifa kituo cha polisi Hedaru. Hedaru ni mji wa kwanza ukitokea Dar es Salaam kuingia Kilimanjaro, mji wa kwanza ambao uko ndani ya wilaya ya Same. Dada huyu alienda kutoa taarifa polisi juu ya kutekwa kaka yake ambaye anaitwa Yusufu.
Baada ya kutoa taarifa, vijana wangu, nilipopata taarifa hizi, vijana wangu na wao walianza kufuatilia. Jeshi la polisi lilianza uchunguzi, lakini na vijana wangu walianza kufuatilia. Mimi mwenyewe nikaanza kufuatilia. Lakini jambo hili la Bwana Yusufu kutekwa na watu wasiojulikana, familia yao sasa, familia yao, maneno yao yote, walikuwa tuhuma zote walizipeleka kwenye jeshi la polisi. Kwa hiyo jeshi la polisi lililaumiwa sana kwa sababu ya Bwana Yusufu kutekwa na watu wasiojulikana. Sasa wao kama familia wakawa wanasema walioteka sio wasiojulikana, ni polisi. Walienda mbali zaidi kwa sababu vijana wa Hedaru walijisikia vibaya. Jambo hili lilileta taharuki mkoa wa Kilimanjaro, hofu ilitanda mkoa mzima wa Kilimanjaro. Kwa hiyo watu wakawa na wasiwasi, wale watekaji wameshafika katika mkoa wa Kilimanjaro. Lakini watu walijua ni jeshi la polisi. Bwana huyu Yusufu kutekwa kwake kulizua taharuki. Na hii taharuki ilikuwa kubwa sana kama mmeisikia mkoa wa Kilimanjaro. Baadhi ya wanasiasa, baadhi ya viongozi wa dini kwa kushabikia waliingilia kati. Wakaanza kusema jeshi la polisi ndio limemteka. Angalieni jeshi la polisi. Na wengine walinipigia masimu, wengine wakanitumia na mameseji. Wakaongea kama walivyoongea wakidai ni jeshi la polisi. Jambo hili limekuja kunishtua sana. Walienda mbali zaidi, vijana wa Hedaru. Ilifika mahali, kwa taarifa nilizozipata, ilifika mahali waliamua kutaka kuchoma kituo cha polisi kwa sababu ndugu yao ametekwa. Kwa ile taharuki wakaona ni bora tuchome kituo cha polisi. Kama walifikia hapo, na baadhi ya viongozi wa dini wakashabikia, ni kweli hawa polisi sasa hivi ni wauaji, na hata baadhi ya viongozi wa siasa. Kwa jambo hili lilileta taharuki kubwa kubwa sana. Pamoja na taharuki yote hiyo, pamoja na maneno yaliyosemwa na viongozi wa dini, baadhi ya viongozi wa dini na wanasiasa, pamoja na maneno mengi yaliyozungumzwa, pamoja na taharuki zilizotokea mkoa wa Kilimanjaro mpaka kufikia watu wa Hedaru wamewaza vijana kwa ajili ya hasira kali waliokuwa nao, wanatamani wachome kituo cha polisi. Jeshi la polisi, RPC wa mkoa wa Kilimanjaro na RCO wa mkoa wa Kilimanjaro, jeshi la polisi kwa ujumla na OCD na OCCID, hasa hasa OCCID wa wilaya ya Same, wao waliendelea na kufanya uchunguzi. Wao walitulia wakaendelea na uchunguzi. Watu wanapiga makelele tayari, polisi wameua, polisi wameteka, hata kama ni maiti mtuletee basi tuzike, sijui na nini. Ile taharuki iliyokuwa imekuwepo, jeshi la polisi RPC pamoja na RCO pamoja na jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro na vijana wao maarufu kwa taaluma walionayo na kwa mbinu walizonazo na kwa uchunguzi waliokuwa wanaufanya, walifika mahali wakaendelea na uchunguzi, wakaendelea na uchunguzi. Sasa yule aliyetekwa na wasiojulikana amepatikana. Bwana Yusufu akapatikana. Amepatikana, akachukuliwa na jeshi la polisi, wameshampata tayari. Taharuki ni kubwa tayari, kama ni mambo kuharibika ameshaharibika, kama ni tuhuma tayari jeshi la polisi limetuhumiwa. Lakini sasa kwa juhudi na weledi walionao jeshi la polisi na kwa kazi walioifanya usiku na mchana, wamempata huyu aliyetekwa na wasiojulikana. Lakini sasa cha kushangaza, katika mahojiano yule bwana yule aliyetekwa amekiri mwenyewe kwa kinywa chake kwamba yeye alitengeneza mpango wa kujiteka mwenyewe. Anakiri kwa kinywa chake kwamba alitengeneza namna ya kujiteka mwenyewe. Kwa hiyo inakuja kugundulika sasa kwamba mtu huyu kumbe hakutekwa, bali alijiteka mwenyewe. Kwa kufuatilia sasa, na mimi nilivyofuatilia, tukagundua kumbe sababu za kujiteka mwenyewe ni nini? Kumbe sababu kubwa ni kwa sababu alikuwa anadaiwa milioni 4 na bosi wake ambaye ni tajiri wake. Huyo tajiri yake anaitwa Filipo. Wamehojiwa wote, kwa taarifa nilizonazo ambazo za uhakika, wamehojiwa wote. Na hivi ninavyoongea leo, maana yake ni kwamba familia ile ambayo ilikuwa inatuhuma, tuhuma zote zinapelekwa jeshi la polisi, familia ile sasa wako kwenye mkakati wa kuchanga fedha kumrudishia yule bwana Filipo ambaye ndio bosi wake na huyo aliyejiteka mwenyewe, ili alipwe, wamlipe ile milioni 4 ambayo jamaa aliona kwamba ile deni la milioni 4 ni bora ajiteke kupoteza hilo deni. Sasa alijitekaje? Alitoka Same kule Hedaru akaja Mwanga, wilaya ya Mwanga, kujificha mahali. Namna ya kujiteka, akaja akakaa hapa kwetu akajificha huko. Kwa polisi wanatafuta kwa muda wote. Ndugu na watu wanasema bora mturudishie hata kama ni maiti, hata kama amekufa. Wengine wakasema alishashikwa na polisi, wengine tulishaona alichukua, sijui alichukuliwa na nani. Kila mtu alisema lake. Lakini sasa mwishoni tunakuja kupata nafasi kwamba tunakuja kuambiwa kwamba tayari amepatikana na yeye mwenyewe anakiri kwamba ni kweli nadaiwa milioni 4 na nikaona ili deni litakuwaje, nikaamua kujiteka mwenyewe. Sasa ninachotaka kusema hapa ni nini? Maaskofu wenzangu, hasa wale mnaosimama kwenye majukwaa, viongozi wa kisiasa, ninaomba hebu tusiwe watu wa kuhukumu mapema. Tusiwe watu wa kuhukumu mapema. Huu ni mfano mmoja wapo, lakini kuna mengine. Huu ni part 1. Kuna nyingine inakuja, nakuja nayo. Mambo mengi tu nitawaeleza. Sasa hivi nina data nyingi sana za utekaji, nyingi sana. Na mambo ya mauaji sasa hivi nimeshapata mengi sana. Hata kama polisi hawataki kuyasema, mimi nitayasema. Na naomba polisi msikasirike. IGP naomba usichukie. Naomba usichukie kabisa. Wala msijisikie vibaya. Kuliko mkasirike, bora mnitumie vocha. Mnitumie bando na nini. Lakini ukweli ni kwamba nitayasema yote. Sasa ushauri wangu kwa Watanzania. Napenda kuwashauri Watanzania wenzangu. Napenda kuwashauri wanasiasa na maaskofu, viongozi wa dini wenzangu. Ebu tuchukue lile neno katika zile 4R za Mheshimiwa Rais. Kuna ile namba 3 ile anasema ustahimilivu. Lile neno la ustahimilivu linakuwa kama vile ni neno la Kiarabu, lakini lile neno la ustahimilivu ambalo liko kwenye zile R4 za Mheshimiwa Rais, tukilitafsiri hilo ustahimilivu, inakuja kupata, ukilitafsiri vizuri unalipata neno uvumilivu. Ukitoka kwenye uvumilivu inakuja utulivu. Lakini kwa sisi wa Kristo, maaskofu wa Kristo wote mnajua ustahimilivu, Uvumilivu kibibilia unaitwa saburi. Yaani tuwe watu wa saburi. Kwa hiyo sasa mimi nazungumza kama kiongozi wa dini. Hebu tuwe na saburi. Lakini naweza nikatumia kwa wote ambao ni Wakristo na wasio Wakristo. Hebu tuwe na subira, tuwe na zaburi, tuwe na uvumilivu. Tunapokuwa na uvumilivu, hata yote ambayo jeshi la polisi linaendelea kuchunguza yatajulikana. Mimi kwa tukio hili ninaamini hata kutekwa kwa ndugu yetu Kibao, Ali Kibao, hata yeye itajulikana tu. Tuvumilie, tutoe muda tu. Jeshi la polisi tulipe nafasi lifanye kazi yake. Hebu tutoe nafasi kwenye vyombo vya usalama viendelee na uchunguzi. Tuache maneno ya kuhukumu, tuache maneno ya kuzungumza, ya kusema sema kulituhumu jeshi la polisi. Ngoja niwaambie ukweli. Mimi wakati nimetekwa, mimi nilianza kuwaza ni jeshi la polisi. Hata mimi hapa Kilimanjaro nilipotekwa tu nilianza kuwaza ni jeshi la polisi. Nilipokuja kuwagundua walioniteka na kuwafahamu kabisa, nikakuja kugundua nikasema, kumbe ni hawa. Na sababu nikazijua na niliwatajia sababu za ile kesi yangu iliyokuwa inaendelea ya kuvunja gari yangu na kuiba vitu. Nikajua ile kesi kwamba wameona ni vipi na sababu zingine zingine huko. Lakini nilijigundua kwamba kumbe mwanzo nilishawaza mabaya. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania wote, niwaombe viongozi wa dini, niwaombe wanasiasa, hebu tuwe wavumilivu. Tuwape jeshi la polisi nafasi wachunguze haya matukio ya utekaji na uuaji na upotezwaji wa watu. Nataka niwaambie kama hili limegundulika na mengine nitakaowaambia mengi yameshagundulika, hata la Kibao litajulikana, hata la hao wengine litajulikana. Nataka nimalizie kwa kusema hata mimi mnavyoniona ndiyo ni Askofu Ikongo, sawa, lakini ukitafuta katika viongozi wa dini wasomi, na mimi ni mmoja wapo. Msije mkawa mkanichukulia tu poa, hapana. Katika watu waliokaa darasani wakasoma na wanajua nini wanachokifanya, na mimi ni mmoja wapo. Lakini pia katika watu ambao wanajua mengi, na mimi ni mmoja wapo. Lakini katika watu waliotembea katika nchi, hata mimi nimetembea nchi nyingi. Kama umeshaenda nchi zaidi ya 18, 19 huko, ni nchi nyingi nimetembea. Sasa unaweza kuta ninasumbuliwa, labda nasemwa vibaya na maaskofu ambao labda wameenda nchi 2, 3 au 10 tu, lakini na mimi pia nimetembea. Ninakumbuka nina kesi kama 4 za Marekani ambazo zimefanyiwa uchunguzi, zimechukua zaidi, moja imechukua zaidi ya miaka 7, kuna nyingine imechukua zaidi ya miaka 10 na kitu, kuna nyingine imechukua miaka 20, kuna nyingine imechukua miaka 3. Uingereza ziko kesi ambazo nazifahamu, ambapo ndio tunawasifia kwamba wanawajua kufanya uchunguzi wa hali ya juu sana, lakini ziko kesi ambazo wamefanya uchunguzi mpaka leo bado hawajagundua. Iweje sisi jeshi letu tuwaambie kwamba tunataka uchunguzi leo leo na ufanyike? Nachowaomba tuwe wavumilivu, tuwe wastahimilivu, tuwe watu wenye saburi. Na nyie viongozi wa dini ambao mnaosimama kwenye majukwaa, kuna wengine wanatamka kabisa. Kuna mmoja akasema kabisa, nikimsikiliza anasema kabisa kwenye jukwaa, huyu mama muuaji. Mwingine akazungumza kabisa, anamzomea rais, eti oh, yani askofu mtumishi wa Mungu unamzomea rais eti kwa sababu ya masuala ya utekaji. Hebu kama huyu mama ambaye ni rais, kama asingekuwa na saburi, Asingekuwa na ustahimilivu, asingekuwa na uvumilivu, sijui rais gani unaweza ukamchezea kiasi hicho. Ukweli nataka niwaambie viongozi wa dini, hebu turudi kwenye mapenzi ya Mungu, tutulie. Biblia inatuambia tusihukumu mtu kwa haraka. Na hata unapokuwa kanisani au kwenye nyumba ya ibada, kumetokea waumini kutokuelewana, huwezi kuhukumu, lazima ukae ufanye utafiti. Yaani mimi haya ninayoyazungumza nafanya utafiti. Sasa kuna mengine nakuja nayo. Na kuomba usiache kufuatilia part 2. Nataka nieleze yote hatua kwa hatua, nitayazungumza. Hili limetokea, tulilaumu jeshi la polisi, mkoa umetaharuki, hali imekuwa mbaya, watu wanataka kuchoma kituo cha polisi. Sasa mtu amepatikana, anakiri mwenyewe, nilijiteka mwenyewe. Ndugu zake sasa ndio wanachanga hela milioni 4 ipatikane alipo yule bwana Filipo ambaye ndio bosi wake. Sasa hapa tumeshaongea mengi, tuhuma nyingi, na vijana hawa wa jeshi la polisi wanafanya kazi usiku na mchana, wanafanya kazi kwa kujitolea. Mshahara wanaolipwa ni mdogo, watu wanafanya kazi masaa 24, mishahara ni midogo. Mimi ningeomba Mheshimiwa Rais, kama inawezekana, mimi sina ndugu yangu ambaye ni polisi, sina hata mjomba ambaye ni polisi, mimi mwenyewe sina polisi ambaye ananipa hata 100, lakini nakuomba Mheshimiwa Rais, kama inawezekana, nakuomba hawa watu waongezewe mishahara. Nakuomba kabisa waongezewe mishahara. Angalia hata kule bungeni, badala ya kuongea mema wanaongea mabaya. Na hawa vijana wanafanya kazi usiku na mchana, na wanafanya kazi za kujitolea kufa na kupona. Na sisi wa Tanzania hakuna mema tunayoyaona kwao, na wakati yako mengi sana. Na hata akijitokeza mtu kama mimi naongea, ndio inaonekana kama vile sijui ni chawa wa kwako wewe Mheshimiwa Rais, mara wanasema mimi sijui labda ni chawa wa waziri wa mambo ya ndani. Lakini nikwambie, waziri wa mambo ya ndani hanitumi wala hanipi hata 100. Hakuna rais mwenyewe anafahamu hanipi hata 100 wala sijui kiongozi yoyote ala nani. Sina mtu anayenituma. Kwa hiyo mimi nachosema tu, naomba waziri wa mambo ya ndani, naomba Mheshimiwa Rais, hawa watu jeshi la polisi, hebu tuwatazame kwa jicho la tatu. Wakupandishwa vyeo IGP wapandishwe wanapofanya kazi nzuri kama hii na kama zingine za mauaji nitakazo kwenda kuzisema. Hawa watu waangaliwe kwa jicho la tatu. Polisi ni watu muhimu sana. Mungu awabariki. Naomba Mheshimiwa Rais, ikiwezekana, hawa watu wapandishe mishahara. Wasemwe vibaya, lakini tuonekane kwamba Watanzania na viongozi wetu na rais wetu unawajali. Mungu awabariki. Namba yangu ya simu ukipenda kutuma vocha, Mungu akubariki sana. Namba yangu ambayo unaweza ukatumia ni namba ya Halotel 0623 35 80 69. 0623 35 80 69. Jina Pius Erasto Ikongo. Tuma vocha yako, usitume matusi, usitukane. Tuma vocha, niweke mabando, ninaendelea. Bado kuna mengine mengi nitaongea. Mungu awabariki sana.
Unatazama na kusikiliza Kims TV na Radio Station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.